Ninaomba kwa yeyote atakayeona kwenye jamii kitendo alichofanya dada yetu Jackline Wolper ni tendo kubwa mno. Kwa hiyo katika jamii muone ni jinsi gani ambavyo binti huyu ameweza kujali pamoja na marafiki zake, kuwajali watoto walio katika mazingira magumu, kutoa zawadi mbalimbali. Lakini pia tusiishie hapo tu, bado yako mahitaji mengi. Ndio maana tunasema kwamba kulingana na hali ya uchumi na majukumu yaliyopo serikalini, si rahisi serikali ikaweza ikatimiza kila kitu. Ndio maana wapo wadau mbalimbali wenye uwezo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hii iliwe ni chachu kwenu ambao mtaona kipindi hiki na kuweza pia kuelekeza nguvu zenu kwa watoto kama hawa. Watoto hawa wanahitaji elimu, wanahitaji mavazi, wanahitaji kuboreshewa mazingira yao pia kwa ujumla. Pasipo kula vizuri hawawezi wakafanya vizuri mashuleni wala nyumbani pia. Lakini unakuta kuna wadau wengine, michezo ni kitu kizuri sana, lakini tunawasahau sana watoto hawa ama jamii kama hii. Tunaomba pia mtoto pasipo kula vizuri akaishi vizuri hawezi akamanage kucheza. Kwa hiyo tunawaomba wadau wengine wote popote mlipo, mkumbuke na kuelekeza pia nguvu zenu. Itakuwa ni sehemu ya kuisaidia serikali kuboresha maisha na afya za watoto hawa. Kwa kusema hivyo, nimpongeze sana WOLPER pamoja na grupu lake kwa kitendo walichokifanya kikubwa sana, na jamii itambue. Ninaamini hutaishia hapo tu dada WOLPER. Karibu tena mara nyingine kama ambavyo watoto wamesema, uweze kushiriki pamoja nasi. Tunahitaji mawazo yako, tunahitaji pia ushauri wako katika kulea na kuona tunaendeleza hichi kizazi cha taifa la kesho. Asanteni sana.
Jamani, mimi nashukuru sana watu wangu wote, dada zangu, mama yangu, wadogo zangu wote mlionisindikiza. Naamini hamjanisindikiza mimi ni kwa mapenzi tu na kuguswa kwa kuja kujumuika na watoto hawa yatima. Mimi naamini tukiwepo sisi hawawi yatima, sisi ndo wazazi wao, sisi ndo dada zao. Kwa hiyo isiwe mwanzo tu, yani tutaendelea kuja, tutashiriki pamoja kila kitu, kwa hiyo tutakuwa pamoja. Mimi nawapenda sana.
Tunashukuru jamani.